Ya kwamba na kwa Wakristo wote ya kwamba wale viongozi ambao tumewachagua, tuliwachagua, tulijitokeza, tukaenda tukijua tunachagua viongozi wetu na tukawachagua na wakapewa majukumu ya kuongoza. Mimi naamini ya kwamba yeyote ambaye amechaguliwa, huyo ni mtu ambaye anastahili heshima tangu achaguliwe mpaka siku atakapotoka ofisini. Mimi sidhani kama kwamba Wakristo wako katika zile harakati za kutoheshimu viongozi wale ambao wamewaheshimu. So naomba Wakristo wote tuwe katika mstari wa mbele kuheshimu viongozi wetu wale ambao tumewachagua. Huenda usikubaliane naye katika mawazo yako, lakini ndiye kiongozi siku ya leo. Tusije tukaanza kuwa na ile tabia ambayo imeanza kuonekana hapa Kenya na hapa Kakamega ya kwamba tunachagua viongozi na hatuwaheshimu. Sasa haitakuwa vizuri, hata ikiwa ni viongozi wengine ambao wanakosa heshima, sio vizuri. In fact, it's not right, it's not right. We need to respect our leaders. They deserve respect because they are leaders and because they have been chosen. Sasa Wakristo, hata nyinyi mko katika zile harakati za kutusi viongozi? Hapana, hapana. Mtoto yeyote hata akiwa nyumbani au shuleni, kisikia baba yake anatusiwa, anasikia vizuri? Hapana. So tusiende katika huo mkondo. Nawaomba watu hapa Kakamega, tuna viongozi wafanye kazi, huenda wasitutosheleze katika mahitaji yetu, lakini ndio viongozi. Wakati utafika, ikiwa hatutaki, tunaweza kuwatoa, tuchague wale wengine ambao ni wazuri, lakini kwa sasa viongozi waheshimiwe. Singependa kusikia ya kwamba Wakristo wako katika hizo harakati za kutoheshimu viongozi. Viongozi wetu, nyinyi mmechaguliwa mtuongoze na mna heshima yenu kama viongozi. Na nyinyi mnaheshimiana na mnasaidiana katika heshima ya uongozi. Ndio sisi tutafuata mfano wa uongozi na heshima yenu. Kwa hivyo tuheshimiane. Let's have peace amongst our leaders, kama vile alivyosema gavana wetu, itakuwa ni vyema mshirikiane. Umoja ni nguvu. Mkishirikiana na mkiangalia ni wapi ambapo mnaweza kukua, mnaweza kwenda mbali. Na mimi nakubaliana ya kwamba viongozi wetu kwa vyovyote vile, kwa hali na mali, tutafute njia za kushirikiana na kuheshimiana na kujenga maendeleo, kwa sababu haina haja baada ya miaka 5 watu wamekuwa wakirushiana maneno, maendeleo hayako, na mwisho wake unajua ni watu wanateseka, ni sisi wenyewe wale ambao tulipiga kura. Tunawaombea viongozi wetu. Sisi kama kanisa huwa tunawaombea viongozi wetu, na kwa kawaida lazima kuwe na kiongozi, na huyo kiongozi ana majukumu, na kiongozi ni mmoja. Mna maaskofu wangapi hapa Kakamega? Wangapi? Nani? Mimi hapa. Sasa ukitaka kuwa askofu, sio wakati niko, lazima nitoke au nife, alafu ufanye nini? Sasa mnafuata nani? Mimi, mafundisho yangu. Sasa na viongozi, tuna MC wangapi hapa hapa katika eneo hili? Ni mmoja. Sasa huyo ndiye tulimchagua, umfuate huyo, si ndio? Tuna gavana wangapi hapa Kakamega? Sasa tukimpiga mawe tumtoe nje, nani atakuwa gavana? Itamaanisha tutarudi uchaguzi sasa, si ndio hiyo? Na gavana, utaelewa kama vile Kristo alivyosema, Ya kwamba kiongozi mara nyingi anapata mawe yote. Mawe yote ambayo yanatupwa yanaweza kukuangukia, lakini simama imara kwa imani, ongoza watu katika mambo ya maendeleo, na sisi tunakuombea Mungu akubariki wewe na familia yako na familia kubwa ya watu wa Kakamega. Tunataka ile maendeleo. Kwa hivyo sisi tunakuombea mema, tunawaombea viongozi wetu mema. Ndio sababu tulianzisha chaplaincy kwa county, kwa sababu tunataka kuwa karibu sana na viongozi wetu, tuwaombee na tuwape moyo wafanye kazi yao. Nyinyi nyote ni marafiki zangu, you are my friends. Hata Muislamu ni rafiki yangu mkubwa sana. So unaona, tukikutana pahali tunafanya kazi. Hayo mambo yote ni ya kwamba tunataka viongozi wetu wafanye kazi nzuri. Na mimi nimepata kuona ya kwamba kaunti ya Kakamega ilikuwa inapiga hatua katika maendeleo, imekuwa katika mstari mzuri. Tusije tukaanza kuharibu. Tusije tukaanza kuharibu. Let us not forget where we are coming from and the structures that we are building. Na viongozi waheshimiane. Nilisema hilo wakati nilikuja hapa na nitasema hilo wakati naendelea, nitasema mpaka mwisho. Respect is very important. Every leader has a dignity, and let us not disparage our leaders the way sometimes we do. It's not good, it's a sin. Kwa Mkristo yeyote hiyo ni dhambi. Tusianze kutumia social media, tunatumia sijui ni vyombo gani, kwanza kuharibiana majina, kuharibu majina ya wengine.
Siasa tulimaliza mwaka uliopita, mwaka wa 2022. Sasa ni wakati wa maendeleo, na tushirikiane kwa karibu kufanikisha maendeleo. Na mimi nitakuwa mstari wa mbele kushirikiana na viongozi wote, tokea rais wetu Daktari William Samoei Ruto, ambaye tunamheshimu kwa sababu yeye ndio rais wa Kenya. The presidency is a symbol of national unity, na lazima tumpatie heshima kama rais wetu. Na viongozi wote ambao wamechaguliwa lazima wapewe heshima ili tuweze kufanikisha maendeleo ambayo tumepangia watu wetu kwa miaka 5. Mimi nachukua nafasi hii pia kuwahimiza viongozi wetu haswa wa mkoa wa Magharibi ya kwamba tuweze kuwa na umoja. Kila mwaka baada ya kura, watu wa mkoa wa Magharibi huwa tunapangwa. Ilhali ukiangalia idadi ya watu hapa mkoa wa Magharibi, we are 10 million people. 10 million people, hiyo ni nambari ambayo ni kubwa sana. Na mimi nahimiza ndugu zangu ambao ni wakubwa wangu wa kisiasa, kuanzia kwa Musalia Mudavadi, kwenda kwa Weta, Wycliffe Ambetsa Oparanya, ya kwamba tuungane kwa pamoja. Ikiwa tuko na azma yoyote ya kuongoza nchi hii kwa miaka zijazo, lazima tuungane pamoja na tuanze kuongea lugha ya kufanya kazi kwa pamoja, sio mambo na kuwa na vyama tofauti. The only way for the Western region kuwa na ile azma ya kuongoza nchi hii, lazima tuungane kwa pamoja. Na mimi nimesema nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba gatuzi la Kakamega liko kwa serikali ya mwaka wa 2027. Tukitoka hapo, ndio tuanze kuongea na majamii zingine, kwa sababu lazima sisi kama Western Region tuwe pamoja ili tuanze kuongea na ndugu zetu kutoka mkoa wa Pwani, mkoa wa Nyanza, Mount Kenya, and that is the only way we can have assurance of leading this country in the future.
Wanaongeza.